Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Leo ni Jumatatu njema kabisa na matumaini makubwa msikilizaji wa EFM kwamba mzima wa afya. Nikupe hongera sana kwa kusikiliza EFM popote pale ulipo. Mimi naitwa Veronica Frenki. Wiki hii ni njema na tunaanza mkasa wetu mpya kwa ndugu yetu ambaye ametuamini ripoti ya leo na kutuletea mkasa huu ili tuweze kuwakilisha kwa jamii. Nakumbuka hii ni baada ya kuweza kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Sauda ambao tuliweza kukamilisha siku ya Ijumaa. Na nikwambie tu haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanakuwa wanaishi. Wako wale ambao unaweza kuwasikia, lakini wako wale wengine ambao wanakuwa hawako tayari kuweza kusikika. Isikupe shida, yabebe haya unayoyasikia, yafanyie kazi katika maisha yako. Na sisi ripoti ya leo tunaamini kitu kimoja: chochote ambacho tunakuletea kwako, kuna mtu mmoja amekusudiwa aweze kujifunza, kubadilika, na kama jamii pia kwa ujumla tuweze kujifunza kwa kupitia wao. Kwa hiyo kwa wiki hii tuna mkasa mwingine pia ambao umebeba mafundisho makubwa sana. Mimi niseme karibu sana. Haya ni mengi mazuri sana kwa ajili yako kujifunza katika maisha ambayo tunaishi. Nakumbuka haya wenzetu wamepitia, na inawezekana wewe ukawa unapitia sasa hivi, yakakupa mwanga, mwongozo wa kujua na wewe ili ubaki salama, ili ufike salama. Unafika vipi? Ndio hivyo tunakuwa tunajifunza na kukumbushana kila siku katika ripoti ya leo. Karibu sana leo, maana mambo ndo tunayaanza.
Ripoti ya leo ubaoni.
Tunamshukuru sana mpendwa anaitwa Richard. Richard ametuletea mkasa huu. Hii ni safari ya maisha yake, na haya ni maisha ambayo Richard ameweza kuyapitia mwenyewe. Richard anasema anaamini kwa kupitia yeye watu watayafahamu mambo ya sirini. Hii ni simulizi ya tofauti kidogo, ukisikiliza tu hatua kwa hatua kuna mengi utayashangaa sana na utajifunza pia na utachukua tahadhari. Ndugu yetu Richard anaishi katika jiji hili la Dar es Salaam, na mimi basi moja kwa moja nianze kukiwakilisha kile ambacho Richard ameniagiza nikiwakilishe kwako. Mimi naitwa Veronica Frenki, karibu sana. Richard anasema nimezaliwa katika jiji hili lile la Dar es Salaam, niko na baba na nipo na mamangu pia, na tupo na familia, na maana niko na ndugu zangu wengine katika familia. Na Richard anasema mimi nimesoma katika shule za hapa hapa Dar es Salaam za kwenda na kurudi. Nasema namshukuru Mungu nimeweza kumaliza mpaka kidato cha 4 na nikafanya vizuri, na Mungu akanisaidia nikaenda kidato cha 5 na cha 6, na pia nikapata kufaulu tu vizuri japo sio kiivo. Na hii iliweza kunipa nafasi na mimi nikawa miongoni mwa wanafunzi ambao pia waliweza kupata mikopo, japo sikupata mkopo wa 100%, lakini nilipata nafasi ya kwenda kusoma kwenye chuo kimoja ambacho kiko hapa hapa Katika jiji la Dar es Salaam. Richard anasema nimesoma na hata nikafikia hatua ya kuweza kuhitimu elimu yangu ya chuo na nikarejea nyumbani na maisha nyumbani yakaendelea kama kawaida. Richard anasema tumejumuika na familia, na unapokuwa mtu umemaliza chuo unangoja michongo mingine, si unajua unakuwa tu uko nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa tu niko nyumbani. Richard anasema masomo ambayo mimi nimesoma ni fani ya IT. Naamini wengi tukisema hivyo tunaifahamu. Kwa hiyo nikawa napiga piga tu mishe zangu za hapa na pale kuhakikisha maisha yanaenda, japo bado sijapata kazi ile najivunia kwamba nina kazi. Bado nilikuwa naendelea kutafuta. Kama ambavyo tunafahamu tatizo la ajira ni kubwa. Richard anasema siku ziliendelea kusogea, akamaliza mwaka wa kwanza toka amehitimu bila kupata kazi na hata ukafika mwaka wa pili. Kwa hiyo kikubwa ambacho alikuwa kikifanya ni kutumia taaluma kuwasaidia watu wenye changamoto za msaada ambazo wanakuwa wanahitaji, hasa zile changamoto ambazo zinamhitaji mtu wa IT. Kwa mshikaji anaweza kukupigia simu, bwana njoo Kariakoo kuna issue moja, ukaenda. Kakupigia simu, bwana njoo kuna mtu mmoja ana changamoto fulani. Si unajua maisha hivyo basi ndio hivyo ambavyo nilikuwa naishi. Kwa hiyo bado nilikuwa niko nyumbani kwa sababu sikuweza kuweza kujitegemea kutokana na hali halisi ya maisha jinsi ilivyo. Lakini wazazi wangu ni waelewa. Unajua kusoma kupata elimu kubwa zaidi sio kufanikiwa kimaisha. Si unajua. Kwa hiyo nilikuwa niko nyumbani na wazazi wangu walilipokea hilo kwa sababu bado sijaweza kupata kazi ya kuweza kujisimamia. Richard anasema mimi ni kijana na niko na mahusiano na wasichana wasichana tu, japo unajua ukiwa hujawa na nafasi fulani katika maisha unaweza ukapata msichana na pengine msichana asidumu sana na wewe, kwa sababu hata wakati mwingine kumhudumia inakuwa ni changamoto. Uhitaji wakati mwingine anao mkubwa, na ukiangalia maisha yako wewe mwenyewe ya kuungaunga unajikuta basi mpenzi mwisho wa siku anakuchoka au anaweza akapata mwingine ambaye ana hadhi zaidi ya kwako akakuacha. Hizo ni changamoto za kawaida kwa kijana kama mimi ambaye bado sijaweza kujisimamia kwenye kazi ya uhakika kwamba mpenzi wangu anaweza akahitaji kitu fulani nikampa. Zaidi zaidi tu nakuwa muongo kwa sababu natoa ahadi ambazo wakati mwingine ni ngumu kuweza kuzitekeleza. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu katika ripoti leo. Nakumbuka hivi ni visa vya kweli halisi ambavyo ndugu zetu wanakuwa wanapitia na wanavileta kwetu, nasi tunaviwakilisha kwako kwa njia ya simulizi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Richard anasema haya ni maisha, naamini vijana wengi kama mimi pia wanaishi maisha kama hayo. Siku zilizidi kusogea mbele, nakumbuka sana siku moja Richard anasema kuna mshikaji wangu alikuwa amenipigia simu kwa sababu laptop yake ilikuwa ina shida, na mimi hizi ndizo kazi ambazo zinaniwezesha kupata chochote. Kwa hiyo niliweza kupanda zangu daladala na moja kwa moja kumfuata mshikaji. Na Richard anasema nimefika pale na mimi ni mjanja mjanja mtundu mtundu tu, akanipa laptop, nikamwambia inipe tu muda mfupi nijue tatizo, halafu nitasolve mambo yatakaa sawa. Na mshikaji kwa sababu yeye anafanya kazi, kwa hiyo laptop yake ilikuwa imeleta shida, akaniambia basi poa, mimi kuna mtu naenda kumuona, nitakuja kama baada ya lisali moja hivi mahali hapa ambapo tulikuwa tunazungumza. Nikamwambia poa. Kwa hiyo Richard anasema niliweza kubaki kuendelea kuchunguza laptop ina tatizo gani. Na mimi kama ni mtu ambaye mwenye ujuzi wa mambo mengi kama haya, niliweza kujua tatizo liko wapi mapema zaidi. Lakini kwa sababu ikabidi nimngoje mshikaji kwanza, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinahitajika, nikawa nimetulia pale ninamsubiri aweze kuja. Richard anasema nilipokuwa ninangoja hapo, baada ya muda kupita niliona mshikaji anarejea, lakini mshikaji hakurejea peke yake. Mshikaji alikuwa amerejea na wasichana wawili. Richard anasema wasichana ni warembo kweli kweli. Na Richard anasema mmoja alikuwa na nywele zake ndefu, lakini mwingine alikuwa amekata nywele na amependeza sana. Wakafika pale wakaweza kunisalimia na hata mshikaji akaweza kunitambulisha, bwana huyu mshikaji wangu anaitwa Richard, na mimi nikatambulishwa kwamba wale ni marafiki zake. Basi mimi nikamweleza mshikaji changamoto ya hii laptop ni 1 2 3. Akasema basi haina shida, nafikiri nikuachie sasa ili usolve mwenyewe bwana, uniambie ni kiasi gani kinahitajika, Basi na mimi nikamwambia mshikaji, na nikachukua laptop niende nayo sasa nyumbani niishughulikie, alafu nitamrejeshia kwa sababu tatizo limeshajulikana. Richard anasema niliweza kwenda mpaka nyumbani, lakini mmoja kati ya hawa wasichana hawa wawili, huyu aliyekuwa amekata nywele, nilivutiwa naye sana. Richard anasema kwa kipindi hicho ninaye msichana, lakini sio msichana ambaye mimi ninampenda kiivo. Richard anasema sisi vijana tuko hivyo, unajua unaweza ukawa unatamani kuwa na msichana fulani, lakini nafasi aliyokuwa nayo, hadhi aliyokuwa nayo, pengine ni ngumu huyo msichana kuwa na wewe. Kwa hiyo unaweza ukatafuta tu msichana mwingine bye bye time. Huyu niliyekuwa naye nenda bye bye time, ndio ananivumilia kutokana na hali niliyokuwa nayo, nikimwambia sina ananielewa, lakini sio chaguo langu, ni vile tu tunasogeza maisha yaweze kusonga mbele. Na Richard anasema nikizungumza hivi bila shaka ninaeleweka vizuri. Richard anasema kiukweli, kama kijana ambaye nimekutana na msichana niliyevutiwa naye sana, pamoja na hali yangu kuwa kama hivi ya kuungaunga, bado sijasimama katika kazi, kusema na mshahara wa kueleweka. Nilisema mimi ni mwanaume bwana, inawezekanaje nikamwona msichana kama yule na akanivutia na nikaacha tu? Huwezi ukajua, lazima nijaribu bahati yangu. Nilipiga kazi, nakumbuka kama siku mbili hivi nilikuwa na ile laptop, lakini niliweza kumcheki mshikaji, nikamwambia mshikaji, da, ulikuja na wasichana wale, sio umewatoa wapi? Mbona warembo kiasi hicho? Nakumbuka mshikaji akacheka sana, akaniambia yupi pale umemuelewa? Nikamwambia mimi nimemuelewa yule aliyokata nywele yule. Akaniambia utaweza? Utawaweza watoto wa mjini hawa, watoto wanapenda mambo mazuri, angalia hata simu wanayotumia, utawaweza? Mimi nikamwambia mshikaji, bwana mimi ni mwanaume bwana, unaweza ukajaribu na mtu akakuelewa pia. Akaniambia ila kweli. Nikamwambia je, unawafahamu au vizuri? Akasema mimi nawafahamu. Nawafahamu, sasa najua tu ni watu ambao wanaishi maisha fulani mazuri tu. Sasa sijui kwa upande wa mambo ya mahusiano kiukweli sijui, ila kama ambavyo unasema mimi nisikubanie bwana. Unaweza ukajaribu na kweli mwisho wa siku mambo yakajipa. Lakini ujipange. Story kama vijana tunazungumza, mimi nikamwambia hapa hakuna kushindikana hapa. Vyovyote atakavyotaka mimi niende nitaenda hivyo hivyo hapa mjini. Siku naenda kumuona nitajikoki vile vile na kwambia yeye mwenyewe akiniona atadata. Tulizungumza na mshikaji akaniambia hilo amelibariki, mimi nitakavyoona vyema basi sawa. Tulizungumza na mshikaji, lakini nilipata nafasi kuweza kukutana naye na nikaweza kumkabidhi laptop yake ikiwa imekamilika. Tukapiga story, akaniambia vipi kuhusu mishe za kazi, nikamwambia bwana, yani sijui nimekanyaga mdudu gani wangu. Yani naishia tu kufanya kazi kazi kama hivi. Maisha yenyewe yamekuwa tight, nataka nihame nyumbani, si unajua tena. Wazee wanakucheki tu. Unaweza ukafanya jambo dogo akakutazama kwa mahasira, wanashangaa wewe bado tu uko nyumbani. Changamoto ni nyingi sana, ndio bado napambana. Mshikaji akaniambia poa, basi ngoja na mimi tazidi kucheki nione tunasaidianaje. Nikamwambia poa mshikaji wangu, sasa vipi kuhusu ile issue? Richard anasema nikaweza kumuuliza mshikaji wangu. Akaniambia kuhusu yule msichana, nikamwambia ndio. Nikamwambia bwana mimi niko serious, unajua wewe unaona kama mimi nafanya matani, mimi namaanisha. Akaniambia sasa zungumza wewe, kwa sababu ukiniambia ina maana mimi naweza nikamcheki afu tukaona lini naweza nikawakutanisha naye. Mimi nikamwambia tumalize huo mzozo, wewe nipe namba. Wewe nipe tu namba, mimi nitamaliza. Richard anasema kweli mshikaji aliweza kumpa namba. Na basi mimi nikaondoka zangu nikiwa na namba kama mwanaume, time za jioni jioni hivi. Nikaamua kumcheki, nikamtumia hi, hakuweza kujibu, nikamtumia tena hakuweza kujibu, nikaona labda kwa sababu namba labda ni ngeni. Richard anasema nikaamua kuibuka hewani, nikamcheki hewani sasa, akapokea sauti nzuri kweli kweli, nani mwenzangu? Nikajitambulisha, mimi naitwa Richard. Nakumbuka siku zetu tulikuwa na mshikaji wangu nini moja mbili. Akatabasamu, ah, ni wewe, mambo? Kaambia poa bwana, nimepewa namba yako na mshikaji, nilikuwa nimemuomba bwana samani kwa sababu sikukuomba mwenyewe. Akaniambia tu usijali kaka, nikusikilize, una shida gani? Nikamwambia bwana, mimi nina shida na wewe, lakini hatuwezi kuongea kwenye simu. Sasa niambie lini unaweza kuwa uko free angalau tukutane nini tuongee, na mazungumzo nyeti sana nataka tuzungumze.
Akaniambia basi kaka usijali, ila niko tight kama siku mbili hivi, basi mimi nitakupigia baada ya majukumu haya niliyokuwa nayo, nikimaliza tuone tutaonana lini. Nikamwambia poa. Nikamwona ni msichana ambaye akanipokea vizuri, si unajua ile unapiga simu unajitambulisha unaeleweka. Nikaona poa. Kweli nikawa mvumilivu, lakini nikawa namtumia zile messages za asubuhi, vipi, good morning, nini, Kiingereza kingi, lakini akawa mwepesi pia, akawa ananijibu. Ikawa vizuri. Unajua ukikutana na msichana ukampenda kama mwanaume, yani una fight, unapambana kuona utafikia wapi, mwisho wa siku mmiliki awe wa kwako. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Richard anasema kweli bwana, katika kuendelea kuchati, siku moja yule dada akaniambia kesho mimi niko free, kwa tunaweza tukaonana. Richard anasema mimi nikijitazama maisha yangu bado naungaunga. Nikawaza sasa hapa inabidi nifanye kitu, kwa sababu kama naenda kwa huyu msichana na huyu msichana ni matawi, nawezaje kupanda daladala au bajaji? Labda anaweza akasema njoo unifuate sehemu fulani, naendaje? Hili nifanya niweze kumcheki mshikaji wangu ambaye yule niliweza kumtengenezea laptop yake. Nikamwambia bwana, huwezi amini, dada sikanielewa bwana. Akaniambia usiseme hivyo, wale ni wasichana wana hekima sana wale, unaweza ukawaza akakuelewa, kumbe ni kwa sababu ni watu wanapenda kusikiliza pia watu wengine. Usijipe moyo mapema, haya niambie unataka kusemaje. Nikamwambia lakini wewe si hujamgusia lolote? Akaniambia sijamgusia, hata sijaongea naye kuhusu hizo mambo. Richard anasema nikamwambia poa, mchezo wote niachie mwenyewe. Sasa ninaendaje? Mtoto maana yule mtoto akishua naendaje? Nakumbuka mshikaji wangu akacheka sana, akaniambia niambie wewe unatakaje? Nikamwambia mshikaji, nipe gari, niazime gari. Akaniambia hiyo haina shida. Ni lini sasa mnaonana? Nikamwambia ndio nimeshakwambia tunaonana, si nimeshakueleza. Mshikaji akasema basi poa, wewe ni mshikaji bwana, lakini ni vyema mtu akujue uhalisia wako. Unajua anaweza akakuona una gari zuri, umevaa vizuri, lakini kumbe vitu sio vya kwako. Mshikaji, si unajifunza, si unasikia hizo habari waga watu wanaibika baadaye. Msichana akikupenda hata kama uko daraja la chini, akikupenda anakupenda tu. Kwa nini usiende akakuona uhalisia wako? Mimi nikaambia mshikaji, wasichana wa mjini hao wa matawi matawi hawaendi hivyo. Hawaendi hivyo, unaenda ueleweke eleweke. Anakupiga chini, lazima umpe hadi umuonyeshe wewe ni nani. Richard anasema niliweza kumwambia mshikaji wangu kwa sababu kwa kukaa kitaani na mimi nimezaliwa hapa mjini, kwa sehemu na wafahamu wasichana wengi kwa sehemu kubwa sana. Ukienda kizembe kizembe, mtu anakutosa, anakuona ueleweki, uko rafu, anakwambia sio type yangu mimi. Kaambia mimi nafanya hivyo kwa sababu nauelewa bwana. Hao wasichana hawa hawaendi kichwa kichwa kama hivyo. Mshikaji akaniambia poa, basi utapita utachukua gari. Richard anasema basi mimi maandalizi nikaanza kuyapiga na vinguo vyangu fulani vya kutoka out vizuri kabisa. Richard anasema kweli ile siku waliokuwa wamekubaliana aliweza kuvaa vizuri kabisa. Anasema nikanyoa zangu ndevu zangu vizuri, pamoja na yote na mimi nina kamuonekano kangu. Yaani nikivaa tu mavazi yangu yale ya kutoka naonekana kweli kijana mtanashati msomi. Nina kiatu changu maalum ambacho hiki kukiwa na matukio muhimu ninakipiga. Mimi nazima gari, lakini sio mtu wa kuazima nguo wala nini. Gari sio kila mtu analo bwana. Kwa hiyo nikaona angalau niweke heshima. Nakumbuka nikapewa gari na mshikaji, na huyo msichana tukazidi kuwasiliana, na kama nilikuwa naota vile, kwa sababu aliniambia nimfuate sehemu. Na ndipo ambapo Richard anasema kweli niliweza kumfuata na nikashuka nikamfungulia kabisa gari akaingia. Yani gari kama yangu, gari kama mmiliki mimi mwenyewe. Lakini yani mambo unajua tunayafanya kwa sababu tunataka vitu fulani. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard katika ripoti ya leo hapa EFM. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu, nakumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu yetu wanakuwa wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Richard anasema huyu msichana Ni mrembo bwana, msichana ni mrembo kweli kweli. Amekata nywele, uso wake unaonekana vizuri kabisa, macho yake, lipsi zake, masikio yake, staili ya nywele aliyokuwa ameiweka imemfanya avutie zaidi. Lakini Richard anasema 9/10 nguo aliyovaa inaonekana ni binti anayejijulia umbo lake. Siku hii alikuwa amevaa kaptula, na hii kaptula alikuwa amevaa black, lakini alikuwa amepiga ka t-shirt fulani ambako kamemshika shika keupe sana, lakini chini amevaa raba nzuri kweli kweli. Lakini msichana huyu ana umbo zuri sana. Mjini tunasema wadada wenye shepu namba 8. Anavutia sana. Kunipa nafasi mimi Richard kuwa naye, kumwambia kile kilichopo ndani ya moyo wangu, msichana mrembo kama huyu niliona fahari sana. Na Richard anasema naamini si mimi peke yangu, naamini mwanaume yoyote anapokutana na msichana ambaye anampenda na amevutiwa naye, hii ni furaha pale anapopata nafasi ya kuzungumza naye. Richard anasema nilikuwa na fedha yangu ambayo nimeweka. Unajua msichana kama huyu lazima umpeleke sehemu yenye hadhi. Wasichana wanatofautiana, wasichana wapo katika madaraja tofauti tofauti. Kuna msichana unaweza ukampata ukampeleka tu kwenye kibanda cha chipsi pale, akila chipsi zake mayai pale, ukampa na mishikaki, akanywa na soda, mwenzako karidhika. Lakini msichana huyu huwezi kumpeleka kwenye kichochoro, hadhi yake, simu tu kwanza anayotumia, ni msichana mwenye hadhi. Niliweza kuanza kumdodosa kana kwamba mimi ni mtu mwenye fedha. Nikamwambia unapenda kukaa maeneo gani? Akaniambia sehemu yoyote, napenda kwenye fukwe huko za bahari. Napenda tu sehemu ambazo pia zina utulivu, hazina watu wengi. Sasa unaona msichana anapenda maeneo hayo, hayo maeneo ni gharama. Unaweza kukuta kule soda hata shilingi 5,000. Je, anakunywa soda? Unawaza, nawaza kile kitita nilichokibeba, kijifedha changu ambacho nimejilipua kwa ajili ya kumtoa huyu msichana. Na gari nimeweka mafuta. Lakini mimi ni mwanaume nimeshajitosa kimasomaso, nikasema huu muziki ninapambana mpaka kieleweke. Richard anasema niliweza kutafuta maeneo ambayo niliamini ni mazuri na yatamvutia. Ilikuwa ni hoteli moja hapa hapa mjini. Niliweza kumfikisha mpaka pale na nikamuuliza umepapenda? Akaniambia ni pazuri, sijawahi kukaa hapa, ila inaonekana ni pazuri. Nikamwambia ni pazuri na kuna vyakula vyote ambavyo vinahitajika kwa mtu vipo vinapatikana. Akaniambia asante. Msichana huyu mrembo niliweza kumfungulia mlango na akashuka katika gari na moja kwa moja basi tukaongozana naye. Unaongozana na msichana mrembo unajisikia amani ndani. Yaani msichana unatamani hata watu wakuone hilo eneo, wakuone, yani da, kijana anamiliki msichana mrembo kiasi hiki. Richard anasema kwa kweli nilijisikia furaha sana. Tulikwenda katika siti za kuketi, nikamwandalia kiti aweze kuketi, na Richard anasema aliweza kuketi, na ndipo nami nikaanza kumpigisha story za hapa na pale, na hasa kuweza kujua jina lake. Nikamuuliza, unajua mimi sio mtu wa kutaka kuuliza uliza majina kwa watu wengine, nataka uniambie jina lako we mwenyewe. Nakumbuka msichana huyu akitabasamu, ndo uzuri unazidi kuonekana. Akaniambia naitwa Mary. Nikasema wow, nimefurahi sana Mary hata kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Akaniambia usijali Richard, mimi nimekuja kwa sababu uliongea na mimi kwa hekima sana, sijajua unataka kuniambia kitu gani. Nilimwambia Mary, mimi ni kijana na mimi wala sitaki kukuzungusha sana kwa sababu sio tabia zangu hizo, na jambo nataka kukwambia, lakini tuanze basi hata kupata vinywaji, tupate chakula, tutaongea tu. Alikuja mhudumu na msichana huyu kwenye vinywaji, katika kupewa ile menu ya vinywaji akachagua kinywaji ambacho ni kashtuka gharama yake kubwa kweli, lakini huwezi ukashtuka akakuona.
Ni kilevi ambacho ndo alikuwa amekiagiza. Lakini Richard anasema kwenye chakula pia akaagiza chakula, gharama zinapanda hivyo. Na mimi ndo kama ambavyo nimesema maisha yangu naungaunga hivyo kimjini mjini. Lakini Richard anasema yote juu ya yote ndo nimeshajitosa kimasomaso, sina namna. Na tukaanza kupata chakula, na huku msichana huyu akiendelea kupata kinywaji ambacho amekiagiza kilevi. Na mimi nikasema hapa, nikisema nianze matashtiti hapa gharama zitakuwa kubwa. Mimi nilisema tu mimi nataka maji tu. Mimi bwana, mambo ya vile vile mimi bwana nashukuru waga situmii kabisa. Lakini sio kweli, kwa sababu nilihofia gharama zitakuwa kubwa. Hata kwenye eneo la chakula pia nilitamani nisiagize, kwa sababu nilisema au wale tu yeye, mimi ni uchune tu. Lakini nikasema msichana kama huyu ukifanya hivyo anaweza kukuona kama wewe Mswahili. Na Richard anasema basi katika kuendelea kupata chakula na vinywaji, basi hapo ndipo nilipoamua kuzungumza, kwa sababu nafasi nimeipata. Nakumbuka hapo tayari nisha chat naye za kumsalimia za nini, nimeshaanza kuona kama namzoea, nikaamini hapa hapa mimi niweze kushusha jambo langu. Naamini kama lisipoeleweka leo litaeleweka kesho. Na narudia tena, mimi sina muonekano mbaya, nina kamuonekano kangu fulani amazing, na vile nimependeza mtanashati, naamini mtu achomoe hapa. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Unaweza ukanipa nafasi kesho pia nikueleze zaidi kumuhusu Richard. Yes, tutaendelea kesho. Asante kwa sababu umenipa nafasi ya kuweza kunisikiliza leo, ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa wetu.